Moja ya matukio ambayo yamemtesa sana Rayvanny kiasi kwamba amekaa muda mrefu mno bila kuonekana sana kwenye social media, hasa kwenye Instagram na peji zake na kuposti vitu vingine, na hata kwenye swala zima la album lilikuwa limepoa. Ni lile kosa ambalo lilifanya yeye Rayvanny lilofanya aonekane kwenye video akiwa na mtoto wa Paula wa Kajala ambaye ni Paula, mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Majani. Lile tukio ni moja ya matukio ambayo na uhakika Rayvanny hata yasahau maishani mwake, kwa sababu lilimfanya aende kituo cha polisi, aende polisi, akae mahabusu kwa muda kadhaa au akiwa akihojiwa kutokana na hilo tukio ambalo lilimfanya aonekane kabisa ameikosea jamii, hasa wazazi. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram ambapo aliweza kuposti picha iliyomuonyesha Kajala, alafu aliweza kuandika maneno mazito sana ya kuomba radhi kwa sababu ya kile kilichokuwa kimetokea akiwa yeye Rayvanny pamoja na Paula mtoto wa Kajala. Aliweza kuandika akasema hivi: duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuwaomba radhi wazazi na yeyote au yoyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Hiyo ni ambapo haya ni maneno ambayo aliweza kuandika kwenye ukurasa wake, yani Rayvanny. Sasa haya maneno yameweza kuibua hisia za watu wengi sana, kwa sababu kila mmoja ameweza kuandika kuweza kuandika la kwake, na katika hiyo posti imechukua ndani ya masaa 10 na masaa 10 ina comment 7,500 na zinaendelea kuonekana comment zingine. Ni moja ya posti ambayo imechukua comment nyingi kwake Rayvanny, mtazamaji. Na sio tu nyingi, ni kwamba hilo kitu ambacho amekifanya ni kitu cha kipekee sana, cha kuomba radhi, yani kuomba msamaha kwa kila ambacho kilikuwa kimetokea, na hii imempa picha kubwa sana au image nyingine kubwa ya heshima kwake Rayvanny kwa kila ambacho amekifanya. Na mtazamaji, na watu wengi walikuwa wanatamani wasikie hii kauli kutoka kwake Rayvanny, na huenda angeweza kuifanya kipindi kile kile cha mwanzo, basi isingekuwa ni zito sana mpaka lilipokuwa limefikia kupelekana polisi na vitu vingine kama hivyo. Na nikwambie kitu kingine kwamba yawezekana hii kesi ndo imeisha hivyo, kwa sababu hata Hamisa Mobetto posti zake au posti yake ile ambayo alikuwa ameandika kwa ajili ya kumshurutisha Kajala afute picha au afute ile posti ambayo alikuwa ameposti kuhusiana na yeye, ikimhusisha kama vile yeye ndo chanzo cha mtoto wake kuharibika, ameweza kuifuta, lakini kwake Kajala imebaki hivyo hivyo. Na pengine huenda ule ukimya wa Kajala ni kwamba ameweza kumjibu Rayvanny, kwa sababu unaambiwa jibu sio lazima litokee au mtu aandike au afanye kitu. Unaambiwa hata kukaa kimya ni jibu tosha kwa watu wenye busara zao, kwa watu wenye hekima zao, na huenda wameshaongea na wameshazungumza pembeni na hatimaye wameweza kuyaweka wazi kupitia social media au kupitia media mbalimbali. Na huenda sasa yawezekana tukamwona tena huyu dada yetu Kajala akiweza kuongea lingine mbali na haya yaliyokuwa yametokea na kuvuruga amani yake pamoja na mwanae. Na kwa sasa hivi Kajala pamoja na mtoto wake wamekuwa wakionekana maeneo mbalimbali, maeneo ya bata, wakiwa wakijiachia na kupata burudani nyingi zaidi. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba ukifanya kosa au la kutembea na mwanafunzi kwa sheria za nchi ya Tanzania ni kwamba wewe unaenda Segerea, kama sio Segerea basi unaenda jela yoyote ile ambayo utahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Yani wewe ndugu yangu ukienda na miaka 30 basi utatoka ukiwa na miaka 60, na ukienda ukiwa na miaka 40 basi utatoka ukiwa na miaka 70. Sasa omba Mungu uweze kutoka ukiwa hai, kwa sababu maisha yenyewe ya sasa hivi ni mafupi mno. Mtu akiishi miaka 40 na kitu anashukuru Mungu, na yeye na yule ambaye anaweza kuishi miaka zaidi ya 60 basi huyo Amependelewa na nafasi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo na mtazamo wako ni nini na kila ambacho amekifanya Rayvanny, kwa sababu wasanii wengi wameweza kumpongeza Rayvanny kwa kila ambacho amekifanya, kwamba umefanya jambo la hekima na lenye busara sana kwa kuomba msamaha na kuomba radhi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiria hicho kitu ambacho amekifanya Rayvanny basi aweze kukifanya. Mtazamaji, kwa leo yamekuwa ni hayo. Nikukumbushe kwa kile ambacho kilitokea ni kwamba Rayvanny alikuwa ameposti video ambayo yuko yeye pamoja na Paula wa Kajala, yanamaanisha Paula mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala, akiwa yeye Rayvanny na wakiwa pamoja na Kajala, na Paula. Hiyo video kikweli ukitazama vizuri ni kama vile sidhani kama ina makosa makubwa sana ya kumpeleka mtu jela, lakini kwa wazazi wamechukulia kitu hicho ni kama cha ajabu, kwa sababu huyo ni mtoto, lakini hamuwezi kuwa sehemu moja ya faragha au kwenye gari alafu mkapiga mabusu mengi mengi kiasi hicho, kitu ambacho kiliwashtua wazazi wengi au wazazi hasa Kajala ambaye alihangaika, alipatwa na hasira mpaka kwenda polisi akiwa na mpenzi wake Konde Boy, yani Harmonize. Hilo tukio lilikuwa tukio kubwa sana na lilikuwa limemfanya Rayvanny atulie kwenye social media kwa muda mrefu sana, na inasemekana wale wahusika wa Rayvanny, yani wale viongozi, ma managers na watu wengine wa Rayvanny walikuwa hawalali kwa sababu ya kile kilichokuwa kimetokea kwa ajili ya kupambana ili kijana wao atoke. Mtazamaji, sijajua kwako wewe kwa hiki kitendo alichokuwa amekifanya Rayvanny ni kitendo ambacho cha kawaida au kwenye suala la industry ya Bongo Flava imekaa kaa vipi kwako? Kwa sababu ingekuwa sehemu za nchi za watu wengine, basi Rayvanny angekuwa ametengwa na lebo yake, yani lebo ingekuwa imemsusia kwa jinsi anavyofanya, kwa sababu yeye Rayvanny ni kioo cha jamii. Hivyo basi hatakiwi kufanya vitu vya kijinga na kufanya jamii imkasirikie zaidi, ni kumfanya au kufanya vitu ambavyo yeye jamii inakubaliana na yeye. Lakini mwisho siku WCB imekuwa pamoja, imekuwa bega kwa bega pamoja na Rayvanny kupambana na kuweza kumtoa katika hiyo sehemu, na hatimaye sasa hivi Rayvanny ameweza kuomba msamaha na kuomba radhi kwa jamii au kwa familia ya Kajala, lakini sio familia ya Kajala tu, mpaka jamii nzima, kwa sababu amesema kwa wazazi wote na yeyote aliyeguswa kwa hicho kitendo ambacho amekifanya anaomba radhi. Mtazamaji, unaweza ukadondosha comment yako kwenye comment hapo na sisi tukaweza kujua mtazamo wako ni nini, unazungumziaje kwa tukio zima ambalo lilimfanya Rayvanny apotee kwa kiasi fulani. Mimi sina mengi zaidi, labda nikukumbushe kwamba endelea kutazama video nyingi ambazo zipo kwenye akaunti hii, kwa sababu zipo zitakazokufanya uburudike, ufurahi, lakini pia zipo zitakazokufanya ujifunze, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kukufanya wewe mtazamaji uburudike, lakini pia uelimike kupitia channel hii, na usisahau kusubscribe kwa sababu kupitia hapa utapata mengi zaidi. Asante, bye bye.